His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, Her Excellency Governor wa Nakuru, Susan Kihika, my colleague from Tharaka Nithi, Muthomi Njuki, members of parliament who are with us, the senator, the women rep, and also kanisa Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Kwanza nianze na kusema ya kwamba madaktari, Your Excellency, wamekuwa wakifanya research kujua unaweza treat ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa stress aje. In my view, one of the remedy ya kupigana na ugonjwa wa sukari na stress ni mtu kuwa Mkorino. And the reason is, nimeona hapa Wakorino wakidance, wakiwa na nguvu, wakifurahia. To me, hiyo ndio njia moja ya mtu kupigana na hiyo magonjwa. Ukiangalia Wakorino ni watu wanaweka very good clothes, white clothes ambazo zinaonyeshana usafi. Na sisi kama wale magavana tunapigana na mambo ya kuensure watu wawe wasafi kama Wakorino. I wish I can be like a Mkorino. Tunajua Wakorino kila mahali ni watu wa kuongea ukweli. Tunajua Wakorino ni watu wako na bidii. I can only urge wale ambao tuko katika other denominations to follow examples ya Wakorino. Your Excellency, let me also take this opportunity kuambia watu wa Nakuru hamkukosea kuchagua Governor Susan Kihika kama gavana wenu. Governor Susan Kihika ni mtu wa bidii, ni mtu na I can see ile kazi anasukuma ya kumaliza Afraha Stadium, kazi ambayo anasukuma ya infrastructure. May God bless you, you elected leader ambaye ako na maono katika Nakuru County. And Your Excellency, you gave us an important role when we were elected together with your deputy. You told us to enter in our respective county tujaribu kuchange the lives of the people of our respective county, haswa wenye tumetoka Mount Kenya region. Your Excellency, is on that basis, I can see the good work Madam Kihika is doing in Nakuru. In Murang'a, our focus ni kazi ambayo ulitutuma tufanyie wananchi. That's why in Murang'a we just focus mambo ya uji ya watoto, we focus mambo ya kupatiana kadi za NHIF, mambo za kusukuma wakulima, because that was our pledge kwa mwananchi, Your Excellency. Your Excellency, I can see kuko na debate imetokea ya one man, one shilling, one vote. Wengine wanasema 1 kilometer, one shilling, one vote. Your Excellency, my view is zote tuzicombine tutengeneze one God, one aim, one destiny. Your Excellency, I strongly believe we can all combine, tupigane na mambo ya shida, tutengeneze a prosperous Kenya. We believe that sisi wote hata kama tumetoka hii mahali, we need one united country. We need to create a good society ambayo kila Mkenya atafurahia kutoka mahali ametoka, because it is our effort as leaders kushikanisha hawa wananchi. And therefore, Your Excellency, together with your deputy, our mantra should be uniting Kenya, kutengeneza watu wote wakuja pamoja, tusukume hii Kenya yetu, tuendelee mbele. That is our pledge to the good people of this republic. Thank you and may God bless you.